Wapo wachezaji 10 ugani baada ya kadi nyekundu iliyopewa kwake Musonya, anao sita mgongoni, badilisha mitabendi kwake Njuguna, yupo haipo, anakosekana nani mgongoni, bado zamani mwana Githurai katikati ya uwanja kwenye mduara, ondosha uchafu nyuma, 13 mgongoni, wanafanya makosa, makinika au amuliwa na makinika, wanasema haiwezekani. Kupita ukuta huu itakuwa vigumu zaidi ya vigumu. Kupita mwamba huu itakuwa vigumu kweli kweli. Tuendele mbele, turejele mbele. Yote ni kwa hisani ya Kelvin na Shabana Foundation, taasisi ya kukuzana na kujengana kama jamii. Wanasema community development na hali kadhalika community empowerment. Tumeanza na kukuza vipaji na talanta.
Mwenzangu Jembe, nafahamisha kwamba tuko ndani live ndani ya Githurai TV.
Yes.
Msimamizi wa Cooperative Bank, twende kazi.
Haya, geuza kengeuza kwake jezi nambari 4, badilisha mita bendi pembezoni, beki wa kushoto tatu mgongoni, anaanza kupanda, vuka kistatili cha ya uwanja kwake 29, badilisha mita bendi kwake tatu, bado wanao tiki taka taka tiki ding dong dong ding, sita mgongoni, angalia afanye nini, badilisha mita bendi kwake tatu mgongoni, kisandukuni wanaingia nini, unaanzaje kupoteza nafasi kama hii bwana? Nafasi kama hizi mara mara moja moja tu kuja, unaanzaje kupoteza nafasi kama hizi? Nafasi kama hizi ukipata tumia, maana majuto ya mjukuu huja baadaye baadaye.
Eh, kule.
Yeye peke yake na gol, yeye peke yake.
Poa poa, uko hapa? Ah, chonjo, tuko pamoja.
Mwenzangu, naomba wale washuke chini, maanake kuna umeme unaleta shida pale. Wale ambao wameketi kwenye karibu na umeme, tafadhali kaa rada, kaa ange, maanake chochote chaweza fanyika.
Tuko live live na YouTube.
Haya, tuendelee mbele. Mashabiki wanasema tusonge, tuendelee mbele. Jezi nambari ngapi? Sita mgongoni, bado ni Abubu, geuza kwanza, bado anaangalia fanya kule, sita mgongoni, bado geuza, namzungumzia Abubu, rudisha pembezoni kumtafuta jezi nambari 4, anaanza kutanua kupanda, ndio wanaanza kucheza teketeke kisandukuni. Mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, kazi ya ziada kubwa. Mwamba huyu mwamba siku zote anatamba na kutaratamba. Ni mchezaji ambaye shughuli anaipiga safi kweli kweli. Yaani sasa bado ni 0-0, iwapo mambo basi yatasalia tabakia kwa jinsi yalivyo 90 za mchezo. Nitakuwa nikikuweka wazi iwapo tutakwenda kwenye mikwaju ya penalti, matuta ya penalti au zitongezwa zingine.
Iko hapana, ni hivyo, maanake ikitoka hivi ni direct penalties.
Haya, washaanza upya katikati ya uwanja, sita mgongoni, kichwa kinaita, anao jezi nambari 8 Brambe anasema haiwezekani, Njuguna haipo.
Asante.
Katikati ya uwanja, tano mgongoni, kata kata wanakataa, wanaanza kujisi nyumbani, kichwa hivi lakini nakubalika, tisa mgongoni haipo. Katikati ya uwanja, jezi nambari 10, wanaanza kuonana moja baada ya nyingine, pasi zinaanza kufanana, zinaanza kushabiana, chikichicha chekecha, safi, chini kwa chini, analeta kisandukuni, wanamakinika kwa awamu nyingine, bado kizaza kipo. Jezi nambari 9 atapata matakosa, unakuwa mwingi na mzidi kasi na maarifa, unadondoka nje. Inakueleza ni mechi yenye presha juu ya presha, maana kila mmoja anatafuta bao, kila mmoja anajaribu kwa udi na uvumba angalau kuweza kuhakikisha kwamba pointi tatu anazipata. Ndio hali ya mchezo hiyo. Sauti ni yake mnyama wanyama. Tazama tu mashabiki, angalia tu mashabiki. Makofi hayo, makofi hayo. Kuashiria kwamba mambo yapo sawa. Kona hii nyuma kidora yupo mpishi mpakuaji amekwaje sampuli kama Ishara kwamba Githurai Stars amewasha mataa, Githurai Stars ameanza kung'aa. Tunatazama Creative Thespian wenyewe Otis nasema kazi safi, mnyama wa nyama. Ndio hali ilivyo. Alipiga save ya inake wakati wote kuanzia sasa.
Niliwaambia ugani wa Panda Peri, ugani wa Panda Peri. Msanii tajika, msanii wa Mugithi, my former primary school mate Tony Young yuko ndani ya nyumba, amejiunga nasi akituambia Digithia Goma. Msanii tajika wa Mount Kenya, msanii tajika wa Mugithi Tony Young yuko ndani ya nyumba, ama wanaomjua kwa jina lingine anaitwa Ala, yuko na sisi.
Ndio hali ilivyo msikilizaji. Haya, imeweza mwana Githurai Stars 1-0, bao ambalo limezua kizaazaa kweli kweli. Alipiga sifa lakini mashambulizi yakawa sana, yakawa juu sana. Kuanzia sasa basi chenye zijazo ingia ndani mwenyewe.
Asante basi ndio hivyo. Githurai goli moja, vijana wa timu ya Roysambu 0. Lete kitu ndani kama sijakosea, ni kijana ule Rico ule kama sijakosea. Manake ilipigwa goli mpaka pangua, ndio hivyo tena, kitu kapigwa, kitu kaingia ndani. Haya, Tony Young amewasili hapa. Haya, mambo mazuri. Mimi wako mtangazaji Odundo Joseph the Super MC. Refa anasema bana achana na hiyo bana, manake niko na kadi nyingi tu, mojawapo ni kadi nyeupe sangine jezi yake. Haya, anarusha haraka kwake Hassan Masudi. Hassan Masudi kwake Kevin Otieno. Otieno anatamba vizuri zaidi na kutambarika kushoto mwa uwanja, anamwachia mwenzake nne mgongoni hapa, mwite Kennedy Ndegwa. Ndegwa angalia kwa wapi, anacheza kwake Agogo, kunradhi ni Aguero ule bila shaka, piga pasi mbovu, offside ile. Pia ipo hapa Edwin Jojo, anakwambia sakata kandanda. Edwin Jojo nimemwona hapa amevalia jezi ya Gas kutokea Githurai. Karibu sana Edwin Jojo. Haya, wanaanza tena, piga pasi, hakuna mtu mbele, anaondoa uchafu nyuma kabisa, lakini Ndegwa. Ndegwa anajaribu vitu vyake, lakini kitafuta Njuguna, lakini bado anawekwa chini. Refa anasema ni kabu kuelekezwa upande wa Roysambu. Alicheza ndivyo sivyo hapa kijana anamwite Isaac Waliaula Pogba yupo chini, ameumia maanake alianguka kwenye sakafu kutumia mkono wake wa kulia. Refa akasema haimo. Ndio hivyo basi, iwapo neno wasili, bila shaka ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Kasa Kunradhi, uwanja huwa Pan Pieri, Githurai All Stars goli 1, Roysambu FC 0. Goma ni mashindano ambayo yamedhaminiwa pakubwa sana na Mheshimiwa Kevin Shaban Gichuhi. Naona Lioness mwenyewe yupo na tangazo. Lioness, tupe uhondo.
Nawajulisha ya kwamba Honorable Babu Owino, Eastlando's finest MP, Embakasi East, atakuwa anajiunga nasi in a short while.
Naam.
Babu Owino, Embakasi East MP, jiunga nasi in a short while. Mbunge wa Embakasi East, Honorable Babu Owino atakuwa anajiunga nasi in a very short while.
Haya, asante sana. Basi ndio hivyo, ukizidi kuingia MC Lioness anafanya kweli upande wa pili wa studio. Haya, mwite Kevin Otieno, goalkeeper nambari 1, ni chuma ya timu hii ya Githurai All Stars. Hana haraka maanake hadi sasa hivi hajafungwa bao lolote lile. Kevin Otieno kwake Njuguna. Njuguna ngala chanjo wapi? Tafuta mwenzake Agogo. Agogo anatamba. Agogo anacheza vizuri zaidi pale msikilizaji. Chanja lakini zinapigwa lazima chini pale, refa anasema haimo ile. Refa anasema ni kabu kuelekeza upande wa timu ya Roysambu. Inabidi wajichunge sana manake wajua Roysambu wanacheza wakiwa chini mtu mmoja. Manake kijana Hilary Musonye alifanya makosa sawia, akalishwa kadi ile, kadi nyekundu akatoka nje. Haya, mambo mazuri. Haya, kwa kwamba atakayeibukia kidedea nambari 1 atakuwa na cheki milioni takriban shilingi 200,000 pesa za Kenya hizo.
Wanafanya badiliko Githurai All Stars, na kufahamisha aliyetoka ni nani, anaingia ni nani? Bado yule mchezaji aliumia, amerudi uwanjani tu. Haya, ikabu ile kwenye goli lake la kulia, analeta golikipa anapangua namna gani? Brazil hatari kwa na udocha kule, bwana hapo Njuguna ule leta Agogo, alipiga pale vizuri zaidi Angulu ule Steven Aguero. Haya, nyuma kabisa msikilizaji, goalkeeper ule Kevin Njoroge, Njoroge Kevin analeta vizuri, kata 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 nyuma kabisa ni kijana mwite Kennedy Ndegwa analeta, lakini bado anachukua pale nani ule kijana mwite Amani Ponda, Amani Ponda Pogba cheza goalkeeper kwa nyuma kabisa, leta lakini bado analeta mbele, mcheza nambari 14 mgongoni, jaribu tu vyake pale ni Enoch Kiprotich Mika. Shabiki wanafurahia kweli kweli. Kichwa kinalia, anasukuma lakini bado anageresha vizuri zaidi. 25 mgongoni, mwite Hassan Masudi. Hassan Masudi. Masudi anamwacha mwenzake kwa mgongoni ambaye anayechaja pili. Anachaja mbele. Hatari, gol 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 gol. Bao la pili hapa wanapata Githurai All Stars. Bao la pili pale wanapata Githurai All Stars. Githurai All Stars mawili. Roysambu 0. Namna gani? Naomba tuwe na utulivu tafadhali. Tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu tafadhali, tuwe na utulivu. Asante. Ukisherehekea basi sherekea ukiwa umetulia. Mwenzangu anazungumzaje ile bao? Maanake golikipa ule hakupanga vizuri safu yake ile.
Ilikuwa kitu mwanzo tu kabisa, na timu ambayo itakayopata ushindi itakuwa shapata.
Ni Githurai sasa wakishambuliana, ni Githurai sasa wakishambuliana Roysambu FC.
Hiyo ni hali tu. Hiyo ni hali ya kushabikia lile bao, kushangilia bao. Haya, na wale mwenzangu Zaki Macharia mheshimiwa. Haya, bila shaka mabao mawili upande wa Githurai All Stars, Roysambu 0. Haya, wacha tuone itaenda namna gani. Naona mheshimiwa Doresius Mwangi wa Ibera anafurahia sana. Shughuli inaanza tena. Anacheza kwake Amani Ponda we. Anacheza mkwali kwa nani yule Pogba anakosa kumakinika. Anacheza wapi? 16 mgongoni, anageresha vizuri zaidi. Kabwa pale, piga pasi Nyerezi. Piga Ponda yule, Ponda anakosa kumakinika. Haya, 25 mgongoni mwite Hassan Masudi. Hassan Masudi anacheza wapi? Wanaingia pale Githurai All Stars. Jaribu kuvyaka lakini nyuma. Mpira unazidi, pigwa na za goalkeeper na chini pale anasema aibu. Alichezewa ndivyo sivyo pale goalkeeper huyu Kevin Njoroge. Refa akasema hii si raga. Ukitaka raga basi itabidi utafute uwanja wa raga. Haya, shughuli nzuri. Namwona pale mkufunzi wa Githurai All Stars Mwite Vidal mwenyewe. Vidal anazidi kupanga panga mambo yake pale. Baraka namwona anamuita pale jezi nambari 16 pale, fahamisha kwamba bana tunataka mabao, tunataka mabao. Muite Ahmed Ali, nguvu mpya. Haya, wanaenda kwa nyuma kabisa, goalkeeper wale Kevin Njoroge, msikilizaji, anashika hasa timu, anasubiri kipenga chake referee. Referee anapuliza kipenga kuashiria mpira uanzishwe kule nyuma katika uwanja. Pogba anaruka juu 10 mgongoni, anashuka pale ni Kevin Njuguna. Kevin Njuguna, dakika 29 ilikuwa dakika moja tunaweza kumpisha mwenzangu hapa asukume gurudumu hili la matangazo. Haya, haya, anaanza mwite Aguero. Aguero anatamaliza kwake Kevin Otieno. Kevin Otieno anaangalia kwa wapi, toto mwenzake Kennedy Ndegwa. Ndegwa anapigwa na zamani. Pogba, Pogba, Pogba! Namna gani hapa? Alifunika hapa afande ule mwite Pogba. Mpira ukambamba na kwenda ndivyo sivyo, ukatoka nje.
Pesa.
Mambo yanazidi kwa moto, msikilizaji na mtazamaji. Hadi wa sasa mabao 2-0 wanaongoza Githurai Stars. Haya, tuone itakuwa kwaje hapa msikilizaji na ile mtazamaji, yote kwa hisani ya Kelvin Shaban Foundation. Amefanya kazi safi kweli kweli, atakwambia kazi tu Kontoba Shaban Gesho pembezoni bado nao jezi nambari 9 anapata kisanduku nini, jezi ya kwanza bado leta kule. Haya, tuendelee mbele msikilizaji na mtazamaji, mambo yanazidi kwa moto zaidi na moto ya jiko la makaa. Nikumbusha ipo ndani mwenyewe ya Mheshimiwa Gathoni WAMUCHOMBA, hali kadhalika ipo ndani na mbunge maeneo ya Mumias Mashariki Peter Kaliro Salasya, hali kadhalika mwenyewe namzungumzia Mheshimiwa Wambui Mutu, hali kadhalika ipo ndani ninamzungumzia Profesa Jodi, hali kadhalika ipo ndani taasisi au benki ya Cooperative, hali kadhalika naona ipo ndani Mheshimiwa Zack Macharia, hali kadhalika naona ipo ndani mwimbaji maarufu namzungumzia Tony Young, hali kadhalika natazama tu ipo ndani Profesa, ndio hali ya mchezo hiyo. Tazama mashabiki tayari washaanza. Senta refa anaitazama kilomita mkono wake. Geuza kengeo jezi namba 4. Anaangalia afanye nini kwake 13. Kata kata na kataa. Bado umilisi na miliki wa mchezo anakwenda chini. Mwamuzi na katika mchezo wa soka. Msikilizaji na mtazamaji, yote 9-10 ni kwa hisani ya Shabana Geshoe Super Cup. Niseme kwamba ipo siku nilikuambia hapo awali, tunakuza, tunajenga jamii, tunafanya kile kitu ambacho kinaitwa community empowerment development. Yote 9-10 tunakuza vipaji na talanta. Ama ipo vipi shabiki wa Arsenal? Washaianza upya mwana Roysambu. Anabadilisha pembezoni kwake jezi nambari ngapi? 1-0 mgongoni. Atapata matakosa na mzidi kasi na maarifa anadondoka nje. Hii ndio hali ya mchezo. Haya, washaianza mwana Roysambu nisha mtokanzo. Jezi nambari ngapi? 10 haipo, 25 badilisha kumtafuta Njuguna, haipo, anakosekana. Abubu bado na Abubu. Okoshowish, iwapo naisikia sauti hii jongea sikia maeneo ya hema hapa. Okoshowish, naisikia sauti hii basi jongea sikia. Tafadhali bwana. Najua mchezo wa soka unahisia kweli kweli. Iwapo tutamalizia tu itakuwa vizuri sana. Kocha Wish, iwapo unaisikia sauti yake mnyama wa nyama, basi jongea maeneo haya ya hema. Okocha Wish. Yote 9-10. Haya, hali ya mchezo turejelee mbele. Tudumishe nidhamu na heshima. Yes, el kapitano azungumze na center referee. Naam. Ni hatia sana kuingia katika uga. Ni hatia tuweze kujaribu kutathmini hali ya mchezo. Maana mechi nayo ni nzuri bwana. Unasema katika mchezo wa soka lazima papatikane mshindi na mshindi. Naam.
Ikiwa na Shaban Gichohi Super Cup kwenye finals, just a reminder, the winner will be going home with 200,000 men, 150 first runners up. As for the ladies, 150 winners, first runners up will be going home with 100,000 shillings. Shaban Gichohi Super Cup, kijana ambaye atakuwa anawania kiti cha ubunge hapa Roysambu.
Haya, Yes, tukiendelea kujaribu kutathmini hali ya mchezo kwa heshima na taadhima. Iwapo unaisikia sauti yangu basi kutoka ndani ya uga center referee afanye kazi ya kwake. Shukran sana mashabiki. Shukran sana mashabiki kwa kusikia sauti yangu. Kazi kuntu kweli kweli mashabiki. Haya, washaanza mwana Githurai Stars. Center referee anasema utarejelewa upya. Yote ni kwa hisani ya Kevin Shaban na Foundation. Haya, tuendelee mbele, tusonge mbele, tuone nini hasa kitafanyika. Referee anajaribu kutathmini hali ya mchezo, kujua sasa ambacho kimefanyika.
Hassan Masudi, Roysambu FC hawa goli moja. Stars goli moja Roysambu FC. Haya, mambo mazuri kweli kweli. Anakwenda kuanza pale kijana huyu mwite Kevin Otieno. Kevin Otieno anamtakasi kwa uzuri, hana mbio, manake wanaongoza 3-1. Kennedy Kevin Conrad Otieno analeta mambo tatu lango. Manne hilo. Githurai Stars 4, Roysambu FC hawa goli moja. Pigwa kitu kizuri hapa msikilizaji, kwa kweli vijana hawa wa Githurai Stars wanacheza soka safi, mabao 4 hapa si mchezo. Haya, namuona Edwin Jojo ana furaha kweli kweli. Haya, kama ni mwasili basi kwamba Githurai All Stars sasa hivi wako ndani ya takriban shilingi 200,000 pesa za Kenya hizo na si pesa za Uganda. Haya, namuona Mheshimiwa Zack Mashaka ana furaha kweli kweli pamoja na Mheshimiwa Gathoni WAMUCHOMBA anatabasamu tu. Haya, katikati mwa uwanja wanakwenda kuanza hapa vijana wa timu hii ya Roysambu Football Club. Roysambu FC. Namuona Mheshimiwa PK Salasya, namuona mwenzangu hapa Jojo mwenyewe kabisa. Haya, mambo mazuri wanaanza hapa Roysambu FC. Anaangalia chanzo wapi? Pigwa na refa anasema haimo. Namuona Edu mwenyewe anafanya kazi nzuri. Edwin, saidia security wetu hapa. Haya, anakwenda kwanza pale ni Pogba Waliaula. Mwita Isaac Waliaula. Anaangalia chanja wapi ya mwenzake pale nyuma, msikilizaji. Kama ni mwasili basi mabao ni 4. Githurai Stars 4, Roysambu FC goli 1. Haya, mambo mazuri kweli kweli. Tashukuru sana Mheshimiwa Kevin Shaban Gichuhi kwa kuandaa tournament hii ambayo kwa kweli mashabiki ni wengi kweli kweli. Hatari, kichwa kinalia, anaondoa uchafu ule nyuma kabisa, ni kijana huyu mwite Patrick goli unapangua. Mpira ulipiga ukapiga muhimili wa goli ukatoka nje, ikawa bila shaka ni goal kick ile. Goal kick kuelekeza upande wa vijana wa Roysambu FC. Haya, kwanza kiduchu, piga kitu ovyo hapa, namna gani hapa, namna gani Kennedy Ndegwa. Haya, wanakwenda kwanza hapa vijana wa timu ya Roysambu FC hawajakufa roho hapa, bado wanasema kwamba bado wapo. Haya, mpira kurushwa, hawana mbio, hawana haraka, hawana kasi Githurai. Mpira kurushwa, rusha pale Moise anaangalia rushe wapi, anaanza haraka haraka. Basi wote mechi ikikamilika, mnaomba muje kwenye jukwaa rasmi, muje kwa main dais. Mechi ikikamilika, all the stewards kindly you will gather on the dais. Sasa inafahamishwa kwamba stewards wote waje kwa dais yetu.
All the stewards gather the dais. Thank you very much. Ladies and gentlemen. Basi mambo mazuri. Nikiangalia kona mita yangu, dakika ambazo zimesalia hapa, msikilizaji na mtazamaji, bado dakika zipo tu, manake sekunde kwa mchezo ni muhimu. Haya, mpira zidi utarushwa hapa kuelekeza upande wa vijana wa timu.
Nafahamishwa ya kwamba Embakasi East MP Babu Owino ako ndani ya nyumba amewasili. Embakasi East Babu Owino ako ndani ya nyumba amewasili.
Asante. Yupo hapa Mheshimiwa Babu Owino, mbunge rafiki yangu kutokea kule Embakasi East, ndio bunge la Embakasi ya Mashariki. Haya, anasema mambo yake hapa goalkeeper mwite Kevin Otieno. Otieno Kevin, 30 mchezo mgongoni. Kevin Otieno, naomba si watu wote waje kwenye jukwaa rasmi. Si wote tafadhali, mnaomba kwa heshima moja kwenye jukwaa rasmi. All the stewards to at main dais.
Yes.
Thank you, thank you.
Yes. Yatakuwa akiingia ndani. Namzungumzia mbunge mheshimiwa, shughuli safi anaifanya maeneo ya Embakasi Mashariki, Embakasi East. Nzuri kweli kweli.
Haya, shughuli inaanza tena msiku mwenzangu. Anatamaliza vizuri kwake Hassan Masuni. Hassan Masuni anacheza kushoto, piga kisigino cha mjini hapa, jama sita mgongoni, mwite Patrick Otieno. Haya, DJ Fatso, nilikufahamisha kwamba kijana huyu nilimfunza scout akiwa pale Ruiru. DJ Fatso rafiki yangu miaka mingi sana. Ukimuuliza Otundo Joseph anafahamu sana. DJ Fatso yuko ndani ya nyumba. Ndio. Haya, wanaanza tena. Pia yuko hapa Tony Young. Hatari. DJ John pia yuko ndani ya nyumba. Machoni machoni mwenye panasi. Haya, wanaanza vizuri kwa uzuri. 13 mgongoni. Mwita na bila shaka jana na kweli. Akulenga na chanjo vipigwa na kabisa kwenda chini hapa. Asante sana Stewart wetu. We gather round. Cordon this. Tunaomba tusonge nyuma kidogo angalau wageni wetu waone mpira. Tusoke ndo bahamini. Tusonge nyuma kidogo tu angalau viongozi wetu waone mpira. Haya, refa anaangalia kronomita yake. Nami naangalia kronomita yangu. Naangalia saa yangu, refa anaangalia saa yake wakati wote basi shughuli itakamilika. Haya, wanaanza Githurai Stars. Anatamba vizuri zaidi kushoto mwa uwanja. Anaangalia chanzo wapi? Tafuta mwenzake pale mbele kabisa, tena kwa lango. Jaribu kuingia lakini bado. Wanaanza na mwangalia Pogba yuko wapi? Cheza mbele kabisa. Anaangalia chanjo pigo la sana kwenda chini, refa anasema nenda ukale sima. Kijana huyu Kennedy Ndegwa katika kulia mwa uwanja kuna zidi kutoka nje. Anakwenda kurusha ni Waliaula. Isaac Waliaula, Pogba. Leta vizuri zaidi. Piga mkwaju kwake Pogba, Waliaula. Referee anasema ni offside ile.
Wakati wote kuanzia sasa.
Naam. Haya. Bila shaka anakwenda kuchanja mkwaju ule ni Kevin Otieno. Kevin Otieno. Kevin Otieno anacheza kushoto mwa uwanja. Tafuta mwenzake mwite Agogo. Kama sikosea, si Agogo ule, bila shaka ni jamaa nne mwite Kennedy Ndegwa. Ndegwa kwake Agogo sasa. Agogo Kevin Njuguna. Kevin Njuguna anachange vizuri. Wanaingia pale vizuri Githurai Stars. Analeta hatari gogo gogo na hatari Bruno Zini. Angolo. Kuna mapigwa kote la poto na kwenda nje kabisa wa uwanja huu. Shughuli nzuri kweli kweli msikilizaji. Mashabiki ni wengi sana. Hata mahali pa kusimama hapapo msikilizaji. Unatafuta mahali pa kusimama unakosa. Haya, mambo mazuri. Ona mwenzangu George Swaka ananiambia anatupata sawa. Namna gani hapa Pogba huyo alikuwa peke yake hapa, mwite kijana Kevin. Kijana huyu mwite Isaac Waliaula Pogba. Kona ile wanapiga kidocho msikilizaji. Haya, anamwangalia mwenzake Ochola ule. Referee anasema ni offside.
Haya, naona hapa amekabwa sana Amani Ponda hapa, nambari 5 mgongoni. Amani Ponda ambaye pia ni afande. Marafiki zangu hawa. Haya, tunaomba stewards waje watusaidie upande huu wa pili. All the stewards together. Stewards wote nafikiri wananipata. Stewards, kama umevalia gwanda ile la rangi ya njano, tafadhali njoo. Stewards, all the stewards together at the dais. Haya, mpira unazidi. Wale ambao wamevalia reflector tafadhali, stewards ambao wamevalia reflector waje. Naona vizuri. Asante sana. Naona. Haya. Basi refa anasema kwamba namna gani mpira kuelekezwa wapi? Bila shaka ni goal kick kuelekezwa upande wa vijana wa timu ya Roysambu. Roysambu wanaanza Githurai Stars. Refa ametia kipenga chake mdomoni. Bila shaka ni vizuri zaidi. Jezi mgongoni kwa Kennedy Ndegwa. Ndegwa katika uwanja kwanza kumakarika katika bila shaka Pogba hatari Pogba tena Pogba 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 bei gani? Piga kichwa na kipa kuna msema kutoka nje. Nikwambia huyu ni afande vile vile. Rafiki yangu sana huyo. Haya. Kiangalia kichwa chake ni kichwa ambacho kama kwa kweli kimekwenda pale ni cha kikosi. Kichwa cha kikosi. Sisi wenye tumekuzwa pale Kahawa Barracks. Wakina Edwin John rafiki yangu hapa.
Yes.
Tunajua vitu kama hivyo si vigeni sana kwetu. Haya, refa anamaliza mchezo msikilizaji. Githurai All Stars ndio mabingwa. Tunaomba tusonge kando. Tusonge kando tafadhali. Githurai All Stars ndio mabingwa wa makala ya pili ya tarehe Shamba Gichuhi Tournament 2025. Mimi nimekuwa wako mtangazaji Fortuna Joseph the Super MC. Namkaribisha hapa Lionel mwenyewe azidi kupika mbele. Karibu Lionel.
Watu wao wako hapa Kenya, wanaishi hapa Kenya kwa nyumba mzuri mzuri, lakini watu wanyonge katika nchi zao ambao wamedanganywa kwa msingi ya kikabila, ambao wamedanganywa kwa msingi ya siasa chafu, wamebaki kule wakiumia. Kwa hivyo nataka kuongea na vijana wetu, hata kama unafanya maandamano, tafadhali usikubali mtu akutumie, ule mtu wa koti moja akutumie kwa mambo ya violence, kwa sababu violence ikuja katika Kenya, yeye ako na pesa, atatoa watoto wake naende nao Amerikani, atatoa watoto wake ataenda nao kule Europe, lakini wewe kama kijana mdogo utabaki hapa bila taifa. Tuungane, tufanye kazi kwa kisheria ili nchi yetu iwe nchi ya maendeleo bila mambo mengi. Na sisi kama watu wa ODM tuna support broad based kwa hii muungano ya Baba Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu tuliona kwamba wakishikana amani itadumu katika nchi yetu, ili kama wanajamii wa Kenya tusonge mbele. Kwa hayo mengi au machache, nashukuru sana kwa kunisikiza, na naomba kwamba Gavana Barasa na ndugu yangu mheshimiwa hapa, siku moja muinite tena nirudi hapa, tupigie pia ma Gen Z na ma youths harambee ya kuwasaidia wakuwe na biashara.
Asante.
Kwa leo mimi pia nitawasaidia na mchango yangu kidogo hapa ya 100,000. Asanteni sana.
Huyu eti anatosha atoshi. Ako sawa huyu? Unajua huyu kwa kweli hajaoa. Unasikia anataja Gen Z huyu. Anataka wasichana warembo wadogo hapa. Mtampatia yeye? Aende naye? Sasa wacha tuite mtu mfupi katika Afrika anaitwa Aaron Cheruiyot. Mnataka kusikia music ya Kikale? Hebu weka hiyo music tusikie.
Haya.
International Bank. Jesus mwenyewe.
Asante. Na hii eh? Na hii uui mnasema mnajua ni nini? Na kama inasema uachwe na bwana yako, na wewe unasema tu uui. Bas, asante. Navakholo hoye! Navakholo hoye! Asante sana. Mimi nimekuja kwa mwaliko wa rafiki yangu Mheshimiwa Emmanuel Wangwe ambaye ameniambia, wewe seneta, mara mingi watu wangu hapa wanakunywa chai ambaye nyinyi mnalima, wananunua, lakini hakuna siku nyinyi mnarudisha mkono kwetu. Akaniambia leo mpaka ukuje urudishie kina mama mkono, na ndio maana nimekuja. Tumeongozwa na spika wetu, Spika Moses Wetangula, kiongozi wetu kule bungeni na kiongozi wa kitaifa, ambaye ameniambia tutembee hapa Navakholo tulete usaidizi kwa kina mama. Mnajua kule Nairobi kuna wakora na matapeli, majangili wa uongo na fitina ambao wanatufanyia kina wetu na kina mama tukae kwa vilabu tukunywe pombe na tufanye anasa. Si wanatuambia ati nyinyi mnabeba pesa, sijui pesa mingi mnapelekea wapi? Na mimi najua si ati hawana, ni roho ndio mbaya. Unajua kutoa sio mfuko, kutoa ni nini? Ni moyo. Sasa wale mshahara yao ni kama yetu, wako na pesa hata zaidi kutushinda, lakini kwa sababu roho ni mbaya, wakiona kina mama wanainuliwa, wanatuandika kwa magazeti, wanaweka kwa vyombo vya habari, oh, sijui wamefanya nini ama nini. Ninataka niwaulize hapa Navakholo, hii kazi ya kusaidia mwananchi ambaye ako chini iendelee ama isimamishwe? Tuendelee nayo, tushikanishe vijana wetu na kina mama kabisa. Unajua wao wanasikia wanafikiri sisi ati ni wapumbavu. Sisi tunajua hata wakati wa campaign ile ya kuelekea 2022 tulikuja mpaka hapa Kakamega, tukazunguka Kenya mzima tukitembea style hii ya kuunganisha kina mama, vijana, tukiwa support. Na ndio maana wakati wa kura ilifika mulitukumbuka na mkampigia uongo tu na propaganda na maneno ya uongo. Na wakati hao walikuwa kwa ofisi, nyinyi mnajua ile tabia walikuwa wanafanya. Huyu mkabila ambaye tulimfukuza, huyu mtu muongo kushinda shetani, wakati wowote Wangwe alikuwa akienda ofisi yake, anamwambia kura ya William Ruto Navakholo ilikuwa kidogo, hakuna kazi ambayo tutakufanyia. Na ndio maana wakati mswada ilikuja bungeni, huyu Wangwe aliweka yes, akasema huyo mkabila akwende wapi? Alifanya vizuri ama alifanya vibaya? Mnataka nchi ambaye kiongozi wa kitaifa anasema ati taifa igawanyishwe na shares kama kampuni? Mnataka nchi kama hiyo? Alafu wakati sasa amefukuzwa kwa ofisi ndiye anakumbuka ati kuna taifa inaitwa Kenya. Hey, anazunguka zunguka, anatembea tembea. Mtu yoyote anafuatana na huyo mtu, huyo ni mwenda wazimu. Na kikwetu sisi tunaamini ukitembea na mundu muluzi, hata wewe unakuwa muluzi tu kama yeye. Si ni kweli? O, hata kwenu hivyo ni huko. Iko namna hiyo. Bas, kwa hivyo kiongozi yoyote hapa Kakamega, hata rafiki yangu ule alikuwa senator kama mimi hapa, ati anafuatana na yeye, mi nataka nimwambie ndugu yangu umepotea. Ingawaje mimi sina wasiwasi sana, sababu najua hiyo ni matapeli wawili wamepatana, wataibiana. Hey, hey. Wale hata ukiwaacha wawili peke yake kwa room peke yake, kitu itapotea na wataanza kulaumiana. Mmoja anaambia mwingine ilikuwa huyu, mwingine anasema hapana, sikuona. Kwa hivyo sisi hatujali maneno kama hiyo, lakini kile tunataka taifa ambaye mwananchi wa hapa Navakholo anakaa, anajisikia ako katika taifa yake ya Kenya bila kubaguliwa na mtu yoyote. Nimemsikia mheshimiwa wangu akizungumza mbele yenu, anaongea mambo ya barabara yake ya C41, hii barabara inaelekea Bungoma. Anaongea mambo ya KMTC, anaongea mambo ya stima na mipango yote mzuri ambaye serikali inafanya katika Navakholo na Kakamega County kwa jumla. Hiyo ndio taifa ambaye tunataka. Hatutaki nchi ambaye ati kwa sababu wewe ulipiga kura pande gani ama pande gani unajihisi ni kama wewe ni mgeni.
Watu wengi sana, hata mimi najua nyinyi hapa Navakholo, ule mkabila alikuwa akiongea kwa television, mnasikia hata afadhali muhame muende Uganda. Lakini tangu tumfukuze, Kenya imekuwa sawa, haijakuwa sawa? Kenya iko sawa, haiko sawa? Mnataka tuendelee kushikana, tukue kitu kimoja, tukue taifa ambaye hata mtu akitoka hapa Navakholo akuje kwetu Kericho, aanzishe biashara, aolewe huko, afanye ile anataka, hakuna mtu anamuuliza. Hiyo ndio Kenya ambayo tunataka, Kenya huru, Kenya ambayo unafurahia pahali popote huko. Lakini hii mambo ya siasa hii ambayo wanataka kutuletea ya migawanyiko na kutukanana, tafadhalini watu wa Navakholo, mkatae hao wakora na muambie wapotelee mbali kabisa. In any case, hakuna siku watakuja hapa katika mpango kama hii. Wakati kina mama wanasaidiwa kama waleo, hamuwezi kuwaona hapa. Lakini isemekane kuna mazishi kubwa imetokea hapa Kakamega. Wanafika asubuhi na mapema saa 12. Wanakula chakula, wanatukanana na wanaenda hata bila kujua mazishi ilikuwa ya nani. Ni watu bure, si watu bure? Si ni watu bure kabisa. So ya mwisho, mimi ningependa kuhimiza pia, nimshukuru huyu mheshimiwa Wangwe. Mimi kule kwangu ninawakilisha wakulima, wakulima wa majani chai, wakulima wa miwa. Kama nyinyi hapa, si nyinyi pia ni wakulima? Huyu mheshimiwa Wangwe ndiye alituletea mswada wa sheria ile ya miwa ambayo inatumika Kenya mzima. Ningependa kwa niaba ya Wakenya wote niwashukuru nyinyi kwa kutuchagulia kiongozi ambaye ana maono ambaye inasaidia taifa mzima. Kupitia kwa sheria yake hiyo, mlimsikia rais akitangaza, na sisi tukiwa bungeni tunajikakamua. Kama vile wakulima wa majani chai kule kwetu wanalipwa bonus, kuanzia mwaka huu pia katika mpango ile ambayo imeletwa ya privatization katika sekta ya sukari, hata wananchi wale wanakuza miwa walipwe bonus hata hao kama wananchi wengine wowote. Wakati tunapeana mbolea na tunasema mbolea ipeanwe kwa wakulima, hata nyinyi mpate hiyo mpango ya mbolea, sababu nyinyi ni wakulima, na tuliahidi kwamba tutapeana usaidizi kwa wananchi wale ambao wako chini. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Ya mwisho kabisa, ningependa kuwaambia wale ambao wanatusumbua katika taifa letu la Kenya that Kenya is a democratic country. Everybody has freedom of speech. You can say that which you want to say in our republic. The only thing that we should not condone as a country are the anarchists who are threatening to burn down our country, to burn down our institutions, and bring down a republic that our forefathers have struggled to give in this country. And I want to challenge the judiciary, particularly Chief Justice Martha Koome. It is until we start punishing impunity that people will stop the bad habit of destroying other people's property, of hurting other Kenyans, and it stopping others from enjoying their freedoms. I want to challenge the Chief Justice that if you go to other democratic countries, you will see that those who break the law are punished and punished speedily. What is this business in Kenya where those who break the law, it takes years before they face the full force of the law? I want to challenge, be a republic that encourages discourse, and when people break the law, they face the full force of the law. That is the only way people will learn to respect the rights of other people. Sina mengi zaidi ya hapo, nataka nitoe shukrani kwenu. Mnatukaribisha turudi tena siku ingine, tukuje tena na tena, na rais atembee hapa kwenu, anakaribishwa, mtamshika mkono wakati ukifika mtakuwa na yeye. Hebu nione wale watatembea na William Ruto. Wapi? Nione, nione, nione. Asanteni sana. Pia mimi nimekuja na mchango wangu wa shilingi 500,000.
Wewe mungwana Aaron Cheruiyot anatosha atoshi? Ako sawa? Huyu ni mwoka, hawezi weza Waluhya hapa. Anaweza huyu? Aaron, tutapatia msichana, wewe unatoroka. Atoshi, anatosha, atoshi. Arudi hapa. Sasa sisi tutaomba mheshimiwa spika nafasi. Kuna wabunge bado wataongea. Mimi nauliza tu watu ya Navakholo, nyinyi mnafurahi sisi turudi Navakholo siku ingine? Mnasema turudi?
Mimi nilienda na huyu Wangwe kwa ofisi ya yule alifukuzwa, akaniambia alikuwa anafanya kazi hapa Navakholo. Mnamjua? Na tulikuwa na Wangwe, akaniambia ati yeye alikuwa hapa hata akasasa watu. Iko mtu alizaliwa na huyo mtu hapa? Huyo mtu ovyo ovyo anaweza kuzaa mtu? Huyo mtu ashindwe asishindwe? Hata ningejua mahali alikuwa anafanya kazi ningeuliza Wangwe tuangushe hiyo ofisi tujenge ofisi nyingine mzuri sana. Hiyo ni sawa si sawa? Sasa niite Mheshimiwa Chairman wa hapa Kakamega, Mheshimiwa Bernard Shinali, mbunge wa Ikolomani.
Asante sana Navakholo. Sasa sisi watu wa Western tumeshikana, hatujashikana? Haya, nikisema Western woye, mnasema khulihalala. Nikisema William Ruto khulihalala. Nikisema yeyote khulihalala. Wale watu wajue ile mpango ilikuwanga ya kitambo ati tunatawanyika ilikwisha. Navakholo, William Ruto, Kindiki, Spika Wetangula, Kimani Ichung'wah, Safaruk, viongozi wa Kenya na Western. Asante sana watu wa Bogolo, mimi nampenda Mheshimiwa Spika na viongozi wale wako hapa. Mimi nitanena kwa ufupi. Shauri nitakuwa na nafasi ingine ya kuja hapa Navakholo. Watu wa Navakholo ni watu wazuri, kila wakati tukifika hapa wanatukaribisha na wao si waongo. Mkiona mtu akiongea, huyo mtu ndio muongo. Ya kwanza, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, tumekushukuru sana kufika hapa, kwa sababu kuna ndugu yako alifanya hapa kazi na akafanikiwa akawa mkubwa hapa. Aliwacha jina mbaya sana, alikula msitu wetu wa Navakholo yote, tukaanza kupanda upya. Ni kweli urongo? Ni kweli urongo? Wewe umekuja kusafisha hiyo jina. Huyo jamaa huku sisi alituachia jina mbaya, hatuwezi penda kumuona tena. La pili, hii mkutano unaona hapa, hao wamama na makanisa, huyo jamaa alisema ati anakuja kuwafanyia harambee, akaenda akaingia kizani mpaka Deputy President Professor Kithure Kindiki akaja kutufanyia hiyo harambee ya basi. Ni kweli urongo? Yeye ni muongo si muongo? Basi wageni bado wanakuja. Navakholo, mnapendwa mupendwi? Mnapendwa mwapendi? Haya, tukaribishe wageni kwa shangwe wakileta wakiingia. Ambia ambia ambia, kukaribisha wageni. Haya, tukaribishe wageni, tukaribishe wageni. Wenyi bashere kukaribisha bajeni, kukaribisha bajeni. Ambia ambia ambia, karia. Hii kiwanja ni yenu yote.
DJ. Haya DJ. Haya DJ. Acha ndege yetu iondoke, wageni waende, wanaenda mahali pengine, wengine wakiingia pia tukiendelea. Haya. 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 Navakholo tunapendwa hatupendwi? Navakholo tunapendwa hatupendi? Kwa ajili ya mjumbe wetu, mnaona yeye urafiki ile ako nayo. Amefanya sherehe hii, kila aina ya Mkenya kiongozi ako hapa na sisi. Sasa mimi nataka kumalizia kwa sababu na mimi ni mtu wa ukweli peke yake. Sitaki tutanganyane. Kuna watu wengine wameanza kuongea na sisi ndio tunatunga sheria, tunataka kulainisha maneno. Mambo ya SHA. SHA iko modeled, unaweza lipa paka wiki. Watu wasisimame wakimdanganya huko paka mwaka mmoja, utatoa wapi pesa? Hata ukiwa mdogo, mfanyabiashara ndogo ndogo, unaweza lipa kila wiki, unalipa kila mwezi. Hata mimi nikisimama hapa hivi, mimi nalipa SHA kila mwezi. Sijawahi ambiwa nilipe kwa mwaka. Tuko pamoja? Na sisi tumeongea mpaka kwa rais na tukamwambia vile ilivyo na vile sheria inasema. Watu wengine wasilete porojo hapa chini, watudanganye. So long as you are paying, you have no problem. Na kama huna pesa, serikali inakushikilia. Hiyo mambo ya urongo sisi tunatoa. Number 2, sisi kama viongozi wa Western tukiongozwa na mandugu zetu wakubwa, tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Weta, Papa ya Roma, tuko na Oparanya, wote tumeingia kwa serikali, serikali yetu ya broad based. Sasa itakuwa ni nani wewe? Halo? Itakuwa ni nani wewe utapaki nje? 2013 tuliingia na huyu Wangwe, tulimpeleka serikali. 2017 tulimpeleka serikali. 2022 sisi ndio hawa tumemuingiza serikali. Kwa sababu sisi tunajua vizuri nyinyi mnalipa ushuru, sisi tunalipa ushuru. Tukiwa viongozi, kazi yetu ni kuhakikisha tunaleta maendeleo. Maendeleo hiyo iko kwa serikali. Hakuna maendeleo iko huko kwa barabara. Maendeleo mpaka tuende mahali tutapata KMTC, mahali lami itapatikana, mahali TTI itapatikana, mahali miradi ya serikali inafanya kazi. Sisi tumeamua hivyo, na sisi tuko kwa hii serikali, na tumesema ya kwamba tumekuwa na president juzi, tukamwambia sisi sasa wacha wale huko, tunataka kupimana nguvu. Hawa ni Waluhya wamezaa, ama nyinyi hamjazaa? Wale wanafikiria sisi hatujazaa. Tunataka kila mtu, kazi yetu sisi viongozi kutoka Wirikuru, MCA, nani mpaka mbunge mpaka governor mpaka waziri, tunarudi hapa chini tuhakikishe tumehakikisha kila mtu ana kitambulisho. Tunataka tuhesabiwe na wao ndio wajue ya kwamba Mluhya ni mtu strong, ama namna gani?
Na hiyo kura tutapatia nani? 2027 kura yetu ni ya nani? 2027 kura yetu ni ya nani? Sasa kiti imekuja iko hapa. Mirembe bosi. Shisoko sharula inje iwashele mbikulu shakholomokha shibere hali shina goi. Halo? Situsukume tu wao ndugu zetu iingie. Siwetako hapa. Si Oparanya yako. Si Musalia yako. Nationali. Situsukume hii kitu ianguke hapa. Si wangu pia natosha. Bas. Next project ile tunaenda sisi ni kuhakikisha tuko na kura, watu wasitudharau. Na sisi tuko pamoja kwa la chenda halal. Pia mimi nina mchango yangu ya 100,000 nitawacha hapa. Asante sana, wacha nikaribishe Mheshimiwa Nabii Nabwera naye aongee kwa dakika moja.
Tukisema harambee mnasema kulialala harambee. Harambee. Wacha nimlete investor. Watachoni ndio peke yao wamezaa mzungu. Pana cheza na Watachoni.
Kabisa. Abandu bena bakhola mulembe. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa mimi ni kushukuru Mheshimiwa Wangwe kwa kutukaribisha hapa ili tuweze kuchangia kina mama siku ya leo. Sababu ukichangia mama, hiyo pesa inaingia kwa familia. Ukichangia mama, hiyo pesa inapeleka mtoto shule. Na hawa mama wanafanya kazi nyingi sana. Wanabeba mtoto kwa tumbo, wanabeba mtoto kwa mgongo, wanabeba usiku hao wazee pia. Si namna hiyo? Ama wambebi. So sisi tumekuja tu hapa ili pia tuwashukuru kwa hiyo kazi ambayo mnafanya. Cha pili pia tumekuwa kule Busia na tumekuwa na gavana wa Busia na wabunge wa Busia na Mheshimiwa Spika. Tumekuja hapa, mumeona Gavana Fernandes Barasa pia ako hapa na Mheshimiwa Spika. Sisi tunapoenda mbele, tunataka pia sisi kama Waluhya tutembee njia moja. Tunataka Kakamega, Bungoma, Vihiga, Busia, Trans Nzoia, sisi wote tutembee kama nyumba moja ya mtu anaitwa Mluhya. Au namna gani? Mnataka tembee pamoja? Tutembee pamoja ama tutembee pamoja? Ili 2027 ikifika, pia sisi kama Mluhya tukisupport William Ruto 2027, 2032 pia Mluhya ako tayari kuwa rais wa nchi ya Kenya. Ama namna gani? Mko tayari Mluhya kuwa rais? Na huyo rais anza kuwa nani? Anza kuwa nani? Ati Weta. Nyinyi ndio mnasema? Hata nimeangalia hapa nimeona manyumba manguo za green green. Hii green chama gani hii? Hii green chama gani? Kiongozi wa hiyo green nani? Mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Asanteni sana Mheshimiwa Nabii na pia Papa wa Roma. Pia niko na mchango ya rafiki yangu John Makali ambaye pia ni rafiki ya Mheshimiwa Wangwe na amenipatia 50,000 niletee Mheshimiwa Wangwe, na pia mimi naongeza 50, yote ni 100,000. Asante sana.
Mchango ya wenyewe. Mirembe bosi. Kuna kijana wenu mmoja wa kutoka hapa Kakamega anaitwa Fred Ikana, mjumbe wa Shinyalu. Amenitumia hapa shilingi 50,000, amesema nampenda, nyinyi ni wamama wake wazuri, na atafanya siku mpaka akuje atembee hapa ahakikishe amelipa deni ya kutofika leo. Mnamshukuru? Nimwambie namna gani? Haya.
Haya, harambee. Ai, mama Emase, nataka nisikie sauti ya Teso, sauti ya Busia. Aya, Emase harambee. Emase harambee. Wangwe harambee.
Watu wa Navakholo Murembe, wamama hai, wazee oye, vijana je? Vijana mpo? Mumefurahi kupokea wageni? Mimi naitwa Emase Mary, mbunge wa Teso Kusini. Pokeeni salamu kutoka Teso, mumezipokea? Asanteni sana. Mimi ni siku yangu ya kwanza kufika hapa, na nilikataa ndege, nikasema mimi napitia hii barabara, nipitie hapo Sianda, nikuje mpaka wapi? Navakholo Stadium. Nimeona nyinyi ni watu wazuri sana, lakini kabla sijasema jambo lolote, nataka niseme huyu mbunge wenu Wangwe, mimi niliingia na yeye bunge mara ya kwanza 2013, nilikuwa na yeye. Huyu mbunge wenu anawapenda sana kila wakati tu, kwa sababu mimi wakati hiyo nilikuwa kwa kamati ya bajeti. Tukipatana ile mambo anasema barabara yangu hii, barabara yangu mheshimiwa, ya kutoka Sianda kupita hapa Nabacha kuenda mpaka huko, inaenda mpaka wapi hiyo barabara? Mheshimiwa Spika, nimepitia hapo saa hii. Hii watu wanateseka, hao watu wanateseka. Hiyo barabara tunaenda kuangalia kama ina pesa ya kutosha, tuhakikishe hata kama kwa supplementary tupatie Wangwe pesa, hiyo barabara ikwishe. Halo, sio pesa inatoka kwa bajeti? Kwa bajeti ya nani? Serikali ya nani? William Samoei. Kwa hivyo sisi tumesema hivi, mnajua tena nikisimama hapa mimi niko na cheo sana. Hebu mnipigie makofi ndio nitoboe. Nitoboe ama nisitoboe? Mimi ndio naibu wa mwenyekiti ya caucus ya Western Kenya. Na nimeleta salamu ya chairman wetu Mheshimiwa Waluke. Mumepokea? Unajua Shinali ni chairman wa Kakamega, lakini mimi ni vice chair ya Western Kenya MPs. Kwa hivyo si niko sawa eh? Natosha sitoshi? Na nimesema lazima tumekubaliana. Tumekubaliana na kiongozi wetu, spika wetu, yours truly Weta. Tumekubaliana na Oparanya. Tumekubaliana na Mudavadi. Tumesema Western this time round lazima tushikane. Lazima tutembee pamoja. Mumekubaliana lazima tuende pamoja. Tushikane hivi. Hurialala. Hurialala. Kura yote kika pamoja. Serikali ndani, si ndio tunachukua sitting room. Alafu baada ya hiyo 2032 maneno yanakuja wapi? Western. Kwa hivyo msitulete down. Msitulete nini? Down. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi. Kwa wale ambao wanajaribu kuvuruta hii nchi ya Kenya chini, we are telling you, you are going to fail miserably. Kwa sababu serikali iko imara na sheria iko. Sisi tunasimama imara nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto, na sisi tunajua tutatembea pamoja. Na Mheshimiwa Spika, itabidi tulete sheria, tuweke amendment so that we designate areas za maandamano. Sheria iseme maandamano itafanyiwa mahali fulani peke yake. Huwezi tu kutembea kuharibu mali ya watu ati maandamano, na hamuna agenda, hamuna chochote. Maandamano itakuja kuwa inafanyiwa mahali fulani na utoke hapo kwenda kusumbua watu wengine. Asanteni sana na Mungu awabariki. Oh, nimesahau kutoa pesa bwana. Na mimi nachangia wamama. Na wachangia shilingi 50,000.
Halo, Navakholo oye! Navakholo oye! Nataka msikie sauti ya Dagoretti.
Elachi harambee!
Nabii Harambee. Mirembe bosi. Bashara bana bakholo mirembe. Cheribukana mirembe. Swaswa mirembe. Muli balamu? Mutinyi. Bwana muli balayi. Yani mwakhikhala nende mundu wangu huyu ndakhitsano mara sita. Mara ngapi? Mara ngapi? Sita. Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Spika wetu, mgeni wetu wa heshima, viongozi wote, niseme asante. Gavana wa Kakamega, mama wetu wa kaunti. Na mimi niseme leo tumekuja kwa ajili ya wamama. Na nishukuru sana Mheshimiwa Wangwe, maana umetembea na wamama na Boholo, na nafikiri hao ndio wanashikanga pila yako ya kwanza. Kwamba bila hawa we nyumbani ni rahisi, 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 rahisi. Si ni ukweli? Si mama ni mama. Na ndio maana akafikiria akasema, si mkuje tusimame, nirudishie hao wamama asante. Niseme ya kwamba mumetembea na mimi, na mimi leo ningependa niwashirikishe, niwaongoze, ni boost biashara zenu ili muweze pia kubadilisha maisha yenu. Amen. Na pia tumekuja leo sasa kama mundu mluya. Umanye bandu bashere bengo khuhenza basaza aba makhuhuka. Khwibula bana khubaye nende bana, no khwibula bana, bana banyole tsikasi, bana bachende mutauni khuli bana bandi bachenda tsambikule elwanyi eyo babola byabo, balole economy niitsa hango habo. Sasa tumeamua kama wamama, nyinyi wanaume mshirikiane. Mmoja asimame atuambie safari ni hii. Hata sisi tusikieko venye wanasikia, si ndio? Si unasikia wanasema ni shares. Na mwenye alisema shares alifanya mzuri sana. Aliamusha masikio yetu bwana. Ati alifanya nini? Alituamusha kutoka kwa ndoto ya usingizi. Akatuambia Kenya, kama una shares ya kukaa kwa hii meza ya kuwa president, ati we si kabila.